Kwa hiyo ndugu zangu, niliona niyaseme haya katika hafla yetu hii ya kukabidhiana magari. Na hii ya magari sasa, ngoja nizungumzie. Najua waziri wa afya anaweza akaniona, waziri wa TAMISEMI anaweza akaniona. Naomba niwaambie kwamba hili gari ambalo tumelipata, yani linakuja tu kusaidia tatizo la uhaba wa magari ya wagonjwa Kasulu ni kubwa sana. Hili gari moja halitoshi. Kwa hiyo halmashauri yetu ya Kasulu iko kwenye mpango wa kupata magari ya wagonjwa. Naomba wasije wakasema kwamba tumeshapata wakaondoa. Hapana, bado tunahitaji. Kwa hiyo katika mgao wa magari yaliyopangwa na sisi tupatiwe kama ilivyopangwa. Hili gari lililopo tumeona tujiongeze, wakati tunasubiri serikali yetu makini inapofanya kazi, na najua kwamba wanataka kuagiza magari mengi kutokana na hali halisi ya shida ya magari ya wagonjwa katika mji wetu, tuliona twende kwa washirika wetu wa maendeleo. UN wamekuwa kwa kweli wanashirikiana sana na halmashauri yetu ya Kasulu mji. Kwa hiyo tukaenda kuwaomba watusaidie, kwa sababu nakumbuka ilikuwa ni kipindi kama cha mwezi wa tatu, mwezi wa nne, kuna kipindi ambacho nilipata pressure kidogo, kwa sababu tulikuwa na gari moja tu la kubeba wagonjwa. Ikatokea kulikuwa na mgonjwa amepelekwa Bugando. Baada ya kuondoka kama masaa 4, akaja mgonjwa mwingine mahututi amehitaji rufaa kwenda Bugando. Gari alipo, yani ndio kwanza mpaka Kongo halijafika. Kwa hiyo ilikuwa ni shida kidogo. Nakumbuka nilikuwa napata simu sana kwa ndugu wa mgonjwa, nikawa nawasiliana na mkurugenzi, na mimi nilikuwa nafanya jitihada. Niliongea na waziri wa afya, niliongea na waziri wa TAMISEMI. Kwa hiyo tukawa tunahangaika tunafanyaje, na nikamwambia wenzangu tumwombe Mwenyezi Mungu, lingetokea la kutokea kwa yule mgonjwa, ingeonekana kwamba serikali ndio imesababisha kifo kwa sababu imechelewa kumpeleka mahali panapohusika. Kwa hiyo nimeona niyaseme haya tuone kwamba gari la wagonjwa ni kitu ambacho ni muhimu, na kwa mji wetu huu wa Kasulu huwezi ukategemea kuwa na gari moja au mawili peke yake yakatosheleza, kwa sababu ina watu wengi. Naishukuru sana halmashauri ya Buhigwe, walituazima gari na mgonjwa wetu tulimpeleka, alifika na tunamshukuru Mwenyezi Mungu alipona na akarudi salama. Kwa hiyo unaweza ukaangalia utumishi wa wananchi sio jambo jepesi. Kile kipindi ambacho tunatafuta gari na mgonjwa yuko mahututi, yani na wewe mwenyewe unaweza ukageuka ukawa mgonjwa ukapata pressure. Kwa hiyo hili gari tumelipata kutokana na ushirikiano na UN, UNFPA wametusaidia kiasi cha shilingi bilioni sabina, milioni 71 na milioni 71 kama na laki moja na 45 ambalo ndio limeweza kununua gari kwa ajili ya mji wetu wa Kasulu na tarafa ya Heru Juu ambako kule kuna zahanati tu, hakuna vituo vya afya na hata gari la wagonjwa walikuwepo. Wananchi wa tarafa ya Heru Juu walikuwa wanahangaika sana. Kwa hiyo gari ambalo lilikuwepo litaenda kuhudumia tarafa ya Heru Juu, na hapa mjini litabaki moja tu ambalo bado halitoshi kwa idadi ya wananchi walioko hapa. Kwa hiyo ndugu zangu wananchi wa Kasulu mji, niwahakikishie mbunge wenu niko kazini. Mbunge wenu yani hapa kuna hujuma. Kasulu mji oye! Hata wakizima maiki nitasema tu Kasulu mji oye! Kasulu mji safi! Kwa hiyo Mheshimiwa mkurugenzi wetu wa mji, tunakukaribisha sana katika mji wetu wa Kasulu na tunakushukuru sana. Siku zako chache tangu Mheshimiwa Rais amekuteua, tunaona uchapakazi wako, tunaona uwajibikaji wako, na wameshatuambia wewe sio mkurugenzi wa kukaa ofisini. Ziara zile ambazo unazifanya, mimi kwangu mbunge naona zitakuwa na manufaa sana, maana mara nyingi unapata simu simu simu. Kwa hiyo endelea kuchapa kazi kama ambavyo Mheshimiwa Rais amekuamini, na mimi endelea kunipa yale ambayo unaona yanakuwa yanasumbua. Mimi kazi yangu nitayabeba, nitafikisha mahali panapotakiwa. Umeme huu leo, hata jana usiku ilikuwa hivyo hivyo. Basi naomba nimalizie, maana niliona nitumie nafasi hii angalau kuwapa taarifa, kwa sababu bahati mbaya mara ya mwisho nilivyokuja kulikuwa kidogo kamlipuko kale ka ugonjwa corona ulikuwa upo upo. Sasa wananchi wangu nawapenda, sikutaka kufanya mikutano ya hadhara kwa sababu ya usalama wa afya, kuepuka misongamano.
Kwa hiyo ndio maana nimeona nitumie fursa hii angalau kutoa kwa muhtasari mambo ambayo serikali yetu ya awamu ya sita imeweza kuyafanya katika mji wetu wa Kasulu. Kwa hiyo baada ya maelezo haya nimalizie kwa kuwashukuru sana madiwani wenzangu ambao wanaongozwa na mwenyekiti wetu Bwana Noel Hanula na makamu wake Bwana Selemani kwa kazi kubwa ambayo wanafanya kuhakikisha kwamba wanawakilisha vizuri wananchi. Na mimi kwa kweli napata changamoto, maana kila diwani anasema kwa nini sio kwangu, kwa nini sio hivi? Naambia waheshimiwa mtulie tu, hatuwezi kufanya mambo yote kwa mwaka mmoja. Kwa hiyo tunafanya, wewe ukipata barabara, mwenzako anapata maji, mwenzako anapata darasa, alafu mzunguko mwingine pia tutakuwa tunajaribu kwa uwiano huo. Kwa hiyo waheshimiwa madiwani, nawashukuru sana, mnanipa ushirikiano mzuri, muda mwingi na kuwa wakati mwingine siko jimboni kwa sababu ya majukumu ya kitaifa, lakini jimbo mnanilindia vizuri. Endeleeni kukaba koo, fanyeni kazi vizuri, hakuna mtu akukatisha. Asanteni sana waheshimiwa madiwani.
Makofi mengi. Mbili tunashusha, tatu tunakata. Makofi! Wow, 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 makofi mengi. Hapo napo pana ufunguo, zile funguo ambazo hazikuwa na utepe ndizo za gari hili. Okay.
Oh, nani?
Haya, mwenyekiti wa halmashauri anakabidhiwa ufunguo wa gari hilo, ukizingatia gari linakwenda kwenye moja ya kata ambazo gari linakwenda. Na mheshimiwa Siku. Oho, makofi mengi. Asante sana, asante sana kwa kazi nzuri ambayo imefanyika. Wiper zinawashwa hapo kuonyesha kwamba gari nzima kabisa, hata wakati wa masika gari linawaka, gari ni jipya hilo. Namna hiyo. Safi kabisa. Na gari linang'oka hilo. Makofi mengi. Safi kabisa. Ndio. Ndio. Mgeni wetu rasmi ameendesha gari kuzindua. Sasa gari linarudi nyuma. Linarudishwa mahala pake ilipokuwa. Namna hiyo. Makofi mengi kwa mgeni rasmi. Ndio. Mgeni wetu rasmi, yani ni ishara ya kwamba hata kama dereva amepata dharura, basi mgeni rasmi anaendesha gari. Mgonjwa. Makofi! Wow, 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 wow. Makofi mengi kwa mgeni rasmi. Sio kuzindua pekee, bali ni kuzindua na kuwasha gari na kuliendesha, kuona kabisa kwamba gari ni nzima, na vigezo na masharti vimezingatiwa. Mkanda umewashwa, umefungwa na gari imewashwa. Safi kabisa. Sasa tunakwenda kwa gari la pili ambalo linakwenda Muhunga. Kwa heshima na taadhima, Mheshimiwa mgeni rasmi, kwa ridhaa yako naomba tuimbe kidolidoli. Kwa ridhaa yako tuimbe kidolidoli wakati naenda. Kidolidoli. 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 Bunge. Kidolidoli. Kidolidoli. Bunge. Mbunge. Kidolidoli. Kidolidoli. Mwenyekiti. Mwenyekiti. Kidolidoli. Kidolidoli. Mkurugenzi. Mkurugenzi. Kidolidoli, kidolidoli. Kidolidoli, kidolidoli. Asante sana, makofi mengi sana, makofi mengi sana. Asante sana kwa kazi nzuri ya kukabidhi, hafla fupi ya kukabidhi magari